Mrisho Gambo anaenda kurudisha fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini. Twende kazi, twende kazi. Chaka chaka chinja, chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka, chaka chaka. Lema.
Ndio mangalia mnakaza wewe. Boss. Nashukuru nimekuwa na afya bwana. Tukutane dimbani. Huyu hapo ulimshika. Hebu aise, jamani, haya bwana. Ngoja niangalie kama nimeteuliwa.
Sasa unachotakiwa sasa ni tuungane ili chama kishinde, Chama cha Mapinduzi.
Wapi?
Ndio kazi tulionayo.
Kwanza hujateuliwa, weka hapa. Ngoja niangalie kama wewe, tukutane dimbani bwana. Tukutane dimbani. Tukutane dimbani. Ah, mnataka picha? Haina shida, haina shida.
Kwanza kabisa tumie fursa hii kuishukuru sana Tume ya Uchaguzi kwa kuniteua nami kuwa miongoni mwa wagombea wa ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Lakini pili, nimeangalia orodha ya watu wote walioteuliwa kugombea ubunge, nimeona watu 14. Nataka niwahakikishie kwamba sijaona mpinzani hata mmoja. Naona pale mbunge nipo mmoja na wasindikizaji wengine 13. Lakini niwaahidi tu kwamba tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu na kwenda kugombea nikiwa kifua mbele, kwa sababu ya kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo imefanywa na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Nyinyi ni mashahidi kama waandishi, imekuwa mara nyingi mnakwenda kwenye ziara, mmerekodi taarifa ya mradi mkubwa wa maji wa jiji la Arusha wa bilioni 520. Mmeangalia Arusha jiji katikati ya mji, lami kila mahali. Mmeona maeneo ya kata za pembezoni kwa kuna changamoto kuja umeme, leo kuna umeme. Mmeona namna ambavyo wamachinga walikuwa wanateseka, walikuwa wanasumbuliwa, sasa hivi wana uhuru wa kufanya biashara kila mahali. Hayo mambo yamefanywa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, lakini yamefanywa pia na Chama cha Mapinduzi. Nikiwa mgombea wa CCM nakwenda kifua mbele kwa sababu ninao mtaji wa kuanzia.
Gambo, huu ujasiri wa kutoona wagombea 14 unaupata wapi?
Nimeuona kwa sababu kwanza wagombea wengi nawafahamu. Mfano mgombea wa Chadema ndugu yangu Godbless Lema, nimeongea naye leo kwa muda mrefu sasa tunasubiri uteuzi. Ameniambia kwamba kwa kweli amegombea tu ili kuweza kukamilisha ratiba, lakini kwa namna ambavyo amepima upepo ameshaona kabisa watu wa Arusha wamemchoka. Na mimi nikadhani kwamba kama yeye mwenyewe amenithibitishia kwamba amechokwa, kwa nini nisijiamini kwamba nina nafasi nzuri zaidi ya kushinda?
Wagombea 13 ninavyoona watu wanajitokeza kugombania nafasi za ubunge na udiwani wengi, sio jambo linalonisha, ni jambo linanipa faraja kwamba at least watu wengi wanaweza wakajaribu nafasi ya ubunge. Lakini katika wagombea wote 13 mbunge yuko mmoja na wengine ni wagombea kama ulivyotaja. Nachukia uchaguzi wa damu. Mimi nimefanya kampeni hii, ni temu yangu ya tatu, nimeanza 2005, 2010, 2015. Nachukia uchaguzi wa damu kwa sababu damu ni laana. Niahidi tu kwamba Chadema utafanya kampeni za kistaarabu sana na mimi nitaongoza kampeni za kistaarabu.
Naitwa Charles Mazula, nilikuwa ni miongoni mwa wagombea wa ubunge jimbo la Arusha mjini, lakini binafsi ninamshukuru Mungu sana na nashukuru halmashauri ya taifa kwa umakini wao wa kuweza kurudisha jina moja ambalo ni la ndugu yetu Mrisho Gambo. Kwa kweli palitajika mtu mwenye nguvu kama Mrisho Gambo ambaye anaifahamu Arusha na si jimbo la wilaya ya Arusha peke yake, lakini mkoa mzima. Na leo nilikuwepo kwenye zoezi zima la mheshimiwa mbunge mtarajiwa kurudisha fomu yake. Nimeona jinsi ambavyo mwitikio wa wananchi ulivyo mkubwa, na wanaahidi ya kwamba ushindi wa Mrisho Gambo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi itakuwa ni alfajiri mapema. Na kwa sababu nimeona, nina uhakika na ushindi wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Arusha mjini kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nawashukuru sana wananchi jinsi walivyoonyesha mwitikio wao.